Mimi nadhani mimi nikiangalia yetu community sione ubaya.
Bado mbaya, okay.
Ya, sioni ubaya.
Uko vizuri wewe.
Yes, sioni ubaya kwenye community yetu. Lakini kama kuna baadhi ya watu wanaofanya mabaya, nadhani ni kujiuliza, ni kitu cha kujiuliza ni watu wa aina gani. Ni watu wa aina gani, kwa sababu wakati mwingine ni kama mtoto, eh? So unaona wakati mwingine mtoto anaweza akajinyea na akagusa huu uchafu kwa sababu akili yake sio kila yes, sio kila aliyekomaa ndiye aliye na akili timamu.
Akili yake bado ndogo, ya. Akili mambo, okay.
Kuna wengine wamekomaa na akili ya kitoto.
Lakini bado ya kitoto, okay.
Kuna wengine ambao wamekomaa bila maadili ya wazazi. Kuna wengine wamekomaa bila maadili ya shule. Kuna wengine wamekomaa bila maadili ya kidini. Sasa baadhi ya mambo yanayofanyika ni kujiuliza kwanza amefanywa na nani. Baada ya kujua aliyafanya, then jiulize ni mtu wa aina gani. Ukishapata ni mtu wa aina gani, ndo jiulize, je, yuko sahihi kuyafanya ama yuko sahihi? Kwa sababu mtoto akigusa yale aliyotumia kujinyea, sidhani kama utampiga kivile, kwa sababu unajua akili yake.
Ni kidogo, eh.
Kuna mwingine akifanya vitu, jiulize ni mtu wa aina gani. Ukiona kama ni mtu wa hivyo, then nadhani itakuwa ni vyepesi wa kumwelewa.
Achana. Kumelewa. Asante sana, nimeshukuru sana kwa the way umeweza kufafanua. So na pia ningependa kuulizia vipi, unajua katika community yetu kuna kakitabia fulani, yani tuseme kuna watu, unajua zamani kuna wanawake ndio walikuwa watu waongeaji sana, yani watu ambao wakuteta tuseme, yani wakuongelea, yani sasa wasutwa sana. Lakini kwa bro, yani miaka hii, yani wanaume ndio waongeaji tuseme. Yani unakuta mwanaume anashinda kwenye mtandao kuanzia asubuhi hadi jioni. Yani yeye kazi yake ni kuongelea watu, kutukana, matusi, yani kucreate fake story, fake news. So on your side, what can you say about that?
Oh, Na zamani walikuwa ni wanawake, lakini siku hizi ni wanaume.
Wanaume, siku hizi ni wanaume kabisa ndo wanatoa mapovu. Yani wanaongea kabisa utafikiri yani ni wanawake tuseme tu. Yani tukitofautisha tu the difference kwa sababu tu maumbile tu, lakini the way kisi wanaongea unakuta ni wanawake tu tuseme. So yeah.
Niombe radhi, labda nikijaribu nikisema kwamba yawezekana wako na akili ya kike, naweza nikatafsiriwa tofauti kwa sababu wanawake hawana akili mbovu.
Ndio.
Ya, lakini niseme tu kwamba wanaume wenye tabia kama hiyo nadhani ni kitu ambacho kinaendana na yale ambayo niliyasema hapo nyuma. Wana maadili ya kidini, ya kifamilia, walienda shule. Sa ukiona mtu ambaye ana hayo yote, alienda shule, ana maadili ya familia, ana maadili ya kidini na anafanya hayo, hapo ndo watu wanaweza wakakaa wajifunze kitu kingine cha mbadala. Lakini nadhani wengi wenye hizo tabia ni watu ambao ni wabumbumbu sana.
Mbumbumbu sana.
Sidhani kama mtu mwenye akili timamu kweli anaweza akaacha anachokifanya kwa ajili ya kujadili mambo yasiyokuwa na walali.
So ukisema mbumbumbu unamaanisha nini mbumbumbu? Kwa lugha nyingine tuseme.
Ninaposema neno mbumbumbu ni mtu ambaye hajaenda shule, ni mtu ambaye yawezekana hata jina lake hajui kuliandika.
Kwa ndio mbumbumbu.
Huyo ni mbumbumbu, yes.
Okay.
Sasa mtu wa aina hiyo kufanya kitu kama hicho ni jambo dogo sana.
Vizuri sana, nimefurahi sana ndio jinsi umedescribe, umeanalyze. Nimependa sana. So nimependa sana kabisa. Na pia ningependa kugusia kuhusiana na swala unakuta in our communities, let's say unafungua kitu fulani, let's say unafungua TV, unafungua let's say restaurant. So unakuwa ni wagumu sana kusupport. Yaani kitu kusupport, yani kwao inakuwa ni ngumu sana. Kwa upande wako wewe unaweza kuongelea kuhusu swala kama hilo tuseme?
Tendo la wao kushindwa kusapoti ndugu zao ama watoto wao, nadhani Ujinga sio tusi, eh? Samahani sana kwa wale wanaweza wakadhani nimetusi. Neno ujinga ni kutokujua. Mjinga, mtu anaposema wewe ni mjinga hajakutukana, anataka kumaanisha kwamba haujui unachokifanya. Kwa tendo la wao kutokusapoti vijana wao ama watoto wao ama kusupport community ni ujinga wao. Yeah. Hilo tu nadhani naweza nikasema hilo. Ni ujinga wao. Yeah. Asiyekuwa mjinga hawezi fanya hivyo.
Okay, let's say okay, I'll support unaelewa. But they like what you doing, like wanapenda kitu unachofanya, lakini on the behind the scene yani wanakunja, yani wanakunja kabisa. Yani let's say yani hawapendi kuonyesha wazi kwamba huwa wanakufuatilia tuseme.
Hawapendi kuonyesha.
So ni ujinga.
Ni ujinga. Again, kumbuka neno ujinga sio tusi, eh?
Ah, okay.
Kwa tafadhali mtu yeyote
Kwa kizito sana, yani sikuwa nzito sana kabisa tuseme.
asilichukulie yes, asilichukulie kama nimesema mtu fulani.
Let's say umetusi mtu fulani tuseme.
Hapana, neno ujinga sio tusi.
Sio tusi ya.
Yeah. Yes, mjinga ni asiyejua. Kwa mwenye tabia kama hizo nadhani ni ujinga.
Oh, vizuri sana.
Anahitaji kuelimishwa. Yeah.
Kweli kabisa. So nimefurahi sana kabisa, na pia ningependa kuhusia kuhusiana na swala. Kwa ningependa kukuuliza swali kabla sijakuuliza swali, ningependa kuuliza, nataka kuuliza kwanza kama umeshaoa bado una mchumba vipi? So uko kwenye situation gani tuseme? So eh?
Asante, nimependa hilo swali kaka. Mimi sijaoa bado.
Kwa nini hujaoa sasa kama
Lakini mke mwema anatoka kwa Bwana.
ona kama umri unaenda kaka?
Ningali mtoto sana. Mwili usikutishe.
Kweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Ngana mtoto kabisa.
Sana tena.
Ah, mimi
Yeah, kwa upande wa umri kabisa ningali nyuma sana.
kwa hiyo saizi huko single kabisa tuseme.
Yana, zaidi ya single. Yaani niko single, single, single.
So uko single, you are searching or you are not searching?
Sijafikia kwenye hatua pia kutafuta.
Yaani haujihusishi kabisa kwenye mambo kama hayo.
Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo wewe uko paroko kabisa.
Yeah. Kwa bahati nzuri mimi sikukomaa katika hayo maisha.
So ulikomaa kama maisha gani ya Kikristo?
Yes.
Wewe kwanza wewe dini gani tuseme kwanza?
Hey, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo kabisa wa baba na mama?
Tena sio neno Mkristo wa baba na mama ni tofauti kidogo.
Kivipi sasa?
Mimi ni Mkristo niliyechaguliwa na Kristo kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi mimi ni mteule kabisa wa Kristo.
Wewe ni mteule wa Kristo kabisa.
Kabisa.
Wewe ni mteule kabisa.
Na namuheshimu na naheshimu amri zake na naziishi.
Wewe ni mpaka mafuta wa Bwana vile.
Kabisa.
Oh, vizuri sana kabisa.
Yeah.
So kwa hiyo wewe ni Mkristo kabisa.
Asilimia zote.
Oh, nimefurahi sana, nimependa sana.